This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, ibona, mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na unaendelea kufuatilia channel yako ya kijanja kabisa in town PTV Tanzania, na aliyoko mbele yako ni meneja Dingano kama mnavyomuona na vinywele vyake pale juu pale. Mwamba kama na kikofia fulani hivi cha kishikaji pale juu. Wale ambao mmetoka vijijini nadhani mnafahamu kuna vindege fulani hivi vinakuwa na vinywele kama vya Dingano pale juu, au sio? Tuzungumze kidogo. Tuliona juzi Baba Levo alizungumza kwamba mwanamuziki Chinga ambaye ni Ibra wa Konde Gang hakuna chochote ambacho anakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona ili mambo yaweze kwenda sawa, Dingano inabidi azungumze. Ni kweli kwamba Ibra wa Konde Gang hakuna chochote ambacho anakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, ama ni Baba Levo mwenyewe ndo aliamua kuzungumza vile kwa mtazamo wake, aidha hamfuatilii Ibra ama kuna kitu ambacho anakitaka Baba Levo kwa Chinga. Sasa Dingano anakwenda kuzungumza. Oi Dingano, kama kawa shwari.
Fresh. Good kabisa.
Nadhani uliona kauli ya Baba Levo juzi, Bilevo Ba, Baba Levo Chawa Pro Max.
Anaacha, si ndio bana, kubeng kwa bosi wake au anaacha, si ndio bana, kuendelea kubeng kati ya bosi wake na Zuchu. Anakuja leo hii alivyoona kama unajua Ibra sasa hivi Ibra wa moto. Unasoma? Ibra sasa hivi amekuwa moto. Kwa hiyo kila mtu anamwataka Ibra. Kila mtu. Sasa Baba Levo ameona mbona Zuchu wa trend? Mbona bosi wangu mwenyewe trend? Mbona dogo huu mwaka anaumaliza kwa raha kabisa, afu kwa nyimbo fulani za moto moto. Tunajua zile ya vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku Baba Levo ni roho mbaya. Amemuona Ibra amekuwa wa moto sasa hivi, kamuona Ibra sasa hivi amekuwa kama ile chachu fulani vya Bongo Flava. Umeelewa sijui? Alafu kuna collab nyingi ambazo anaomba Ibra. Sasa mwisho wa siku yeye kama kuna kawivu anacho, anaona hapana, hebu subiri niichafue brand, lakini mwisho wa siku hawezi kuichafua brand. Ibra sasa hivi kashapita na mganga wake ameshamwambia sasa hivi hamna atakaye kusumbua. Atakaye kusumbua. Kwa hiyo Baba Levo na hivyo anatakiwa ajiangalie, au sio bana? Amwache mtoto afanye kazi. Kuna kipindi Ibra amekaa kama miaka mingapi hapo? Kakaa kama miaka no, kama miezi 6 hivi au 7 kama sikosei hivi au 8. Kama sikosei hivi. Alikuwa kimya kabisa, mkaanza kumuuliza Ibra yuko wapi? Ibra kapotea, sijui nini, sijui nini, sijui. Nadhani wao walikuwa wana fly uchafuni kwamba dogo sasa hivi kapotea, sijui nini, sijui nini, sijui. Unajua zile Konde Gang sasa hivi imesambaratika nini, tunajua dogo sasa hivi. Yaani wao wakaona kama mshamdidimi, kumbe time ilikuwa bado haijafika ya Ibra. Time ilipofika Ibra, hii hapa anamaliza mwaka kwa kila kitu. Sasa Baba Levo anamwataka kwa sababu ya chuki tu, kwa sababu anaona kabisa dogo sasa hivi anapiga magoma. Alafu kila msanii anamwomba collab Ibra, Baba Levo hicho kitu hataki. Mbosso mwenyewe ametoa nyimbo hapa juzi, si ndio bana? Ametumia signal nani? Bombo Club. Ili ngoma ye upepo sasa hivi uko Konde Gang. Wewe Mbosso kwenye ile nyimbo ambayo ametumia Bombo Club, si ndio bana? Huyo Mbosso pale ndani amekope vipande vya nyimbo ya Ibra, nani asofahamu? Nenda kuna account of Shomtani hapo. Ibra kakope vipande fulani hivi, nani Mbosso kakope vipande fulani hivi kuna nyimbo ya Ibra, si ndio bana? Alafu Mbosso huyo huyo kakaoa, mbona Bombo Club? Mbona fresh tu. Na sisi tumebariki kwa sababu ni familia, sio kwa ubaya, au sio bana? Lakini wao kama wao, kwa nini wanamuonea gere Ibra? Kwa sababu Ibra sasa hivi amekuwa wa moto, amechachuka. Kwa nini?
Kwani Baba Levo anamuonea wivu Chinga?
Baba Levo anamuonea wivu Chinga. Sasa unafikiri Baba Levo kwa ujinga ule alioongea ile siku ile, yani hata mimi nilivyoona ameongea hapa nikaangalia wale mashabiki ambao wamemwangalia, nikaangalia comment, kila mmoja anambia Baba Levo una akili.
Wengi walimuona Baba Levo kama
Yeye Baba Levo si amekuja uchafuni kwa sababu ya kumwataka Harmonize. Kwa nini Harmonize kamshindwa? Kwanza kwa nini Harmonize kamshindwa? Ameona ile dude jeusi, na mpaka mara ya mwisho aleta mambo ya kijinga kachezea makofi, au sio bwana? Kakaa pembeni. Leo hii anakuja kumwataki nani? Ibra. Sasa ukimwataki Ibra umewagusa watu wote wana Konde Gang. Na Sam hawezi kukubaliana naye, yani Sam hawezi kukubali hata siku moja. Na nimwambia wewe babu, wewe huyu jamaa vipi huyu? Ananiambia achana naye. Usimjibu kwa sababu watu ukiwajibu jibu sana inakuwa kama unawapa kiki. Mwacha ongee ushubwada wake, mwisho wa siku atakaa kimya. Amemjibu nani? Amemjibu nani mpaka sasa hivi? Na hata ile nini ile interview yake ambayo ameitengeneza ile siku ile, mimi sijaona kama imeenda. Sababu kila mmoja anamwona mjinga.
Hana akili, anaacha kuongea vitu vya maisha yake au no, anaacha kuongea biashara zake kwa sababu mimi nafikiri sasa hivi ana madili madili kibao ya kufanya. Yeye anaitisha place au sio bana? Anaanza kuwazungumzia wasanii. Alafu msanii mwenyewe kama Ibra maskini ya Mungu. Yaani unaacha kuwazungumzia akina Chino wana ambao wamekupita hadi wewe maisha, umempita hadi bosi wako maisha. Unaanza kumzungumzia Ibra rafiki yangu yupo kwa Harmonize. Chino wana sasa hivi, yani mimi sasa hivi kunyekea Chino wana sasa hivi kunyekea Diamond hapa sasa hivi kimuziki. Chino wana maana yuko juu. Hata kimafanikio Chino, yani kwa muda mfupi naona kabisa yes, goma tunapepea. Yeye anatakiwa akae aangalie bosi wake amefeli wapi kwa sababu amekosa tuzo ya Grammy. Mimi nadhani yeye ni haki ifunike funike hii ya Grammy. Ndio maana akaona Ibra sijui kufanyaje, Ibra sijui kufanyaje. Na Harmonize kamjibu, huwezi kupata Grammy unaanza kupiga piga tu salikana, unaanza kusalimia salimia watu. Huwezi kupata Grammy kwa staili hiyo. Kwa hiyo Baba Levo lazima ajitathmini anachokifanya sicho. Yule ni mtoto mdogo. Wewe unaona sisi tunakaa tunamzungumzia Mbosso. Mimi nakaa muda wote mimi nadili na Diamond. Mimi sidili na Zuchu, sidili na Mbosso. Mimi nadili na Diamond. Kwa nini anafeli kwenye muziki? Mbona yani mimi interview zangu nyingi ukiziangalia ukuti kabisa mimi nadili na wasanii wadogo wanaojitafuta. Mimi simgusi Marioo kwa sababu naona bado. Umesoma sijui? Yeah, yani siwagusi akina Zuchu sijui naona akina Nandy bado sisi tunagusa majanti hapa. Alikiba, Harmonize, Diamond kwa sababu hawa ndio ambao wana content hapa mjini, si ndio? Mimi nitamzungumzia Marioo atanipeleka wapi?
Sawa. Lakini Baba Levo alizungumza kwamba nani anaifahamu nyimbo ya Ibra?
Nani anayefahamu nyimbo? Yeye hajui. Yeye hajui nyimbo za Ibra. Yesu alikuwa anamshindhanisha Ibra pamoja na Rayvanny. Sio Baba Levo. Kwa nini hazijui nyimbo za Ibra leo hiyo? Wakati yeye ndiye alikuwa anamlinganisha Rayvanny na Ibra. Yaani maana yake anamlinganisha Rayvanny na Ibra. Sio ndio yeye? Miaka minne nyuma. Au kasahau, au kafuta. Sisi tunazo.
Lakini alisema kwamba Ibra hata mimi haniwezi, kama anabisha aje tushindane hapa.
Sasa Baba Levo anaimba muziki, Baba Levo chawa. Mwenyewe sasa mkwambia mimi sio mwanamuziki, yeye ni chawa. Mimi hawezi kunisumbua kwa sababu yeye mwenyewe ameshazungumza kwamba yeye ni chawa blue. Sawa? Sio mwanamuziki. Anaimba muziki ili tu baba yake Diamond anapopanda stage ni awe na vijimbo viwili vitatu vya kuamsha amsha. Kaongea mwenyewe. Sasa nasemaje leo hii tumletee Ibra na yeye? Ibra hawezi kukaa meza moja naye kwa sababu yeye sio msanii. Kwa hiyo mwisho wa siku Baba Levo aache kuwataki wasanii wadogo. Sisi tudili na hao wasanii wakubwa. Harmonize umefeli wapi, umedrop wapi? Diamond umefeli wapi? Kwa nini hapa umeshindwa kutuletea tuzo ya Grammy? Kwa nini hapa umewacha Zuchu? Kwa nini hapa Harmonize Posho Queen? Kwa nini Kajala? Kwa nini Alikiba hapa mambo ya hivyo ndio tunavyotaka sisi. Hatuwezi kuwataka wasanii wadogo kwa sababu hawa wanajipambanua kuja juu ili tuwazungumzie. Kwa hiyo hawa tunawazungumzia kwa mazuri. Ndio maana nimekwambia Mbosso kwangu mimi ushaona namzungumzia vibaya. Mungu kinizungumzia, yani Mungu kiniambia sasa hivi msanii gani pendwa pale Ushafuni, nakwambia Mbosso. Mimi ndo Mbosso na msanii wangu nampenda toka yuko ya Moto Band na mpaka yuko Wasafi. Mimi nampenda Mbosso. Napenda anavyoimba, napenda kazi zake, napenda maadili yake. Hana skendo za ajabu ajabu, mkuti amevaa sijui, mkuti anagombana wanawake, ukuti kaacha mwanamke, yani hana mambo hayo. Yeye anadili na muziki na muziki kama Ibra. Si ndio?
Mbosso.
Mbosso.
Lakini wengi wamempongeza Baba Levo kuongea kwamba Chinga hakuna chochote ambacho anakifanya kwenye muziki.
Kwamba Chinga hamna chochote. Ukiangalia namba za Chinga na namba za Zuchu, nani yuko juu kwenye huu mwaka? Huu mwaka mpaka, yani huu mwaka mpaka sasa hivi unafunga, yani miezi mitatu au miwili nyuma. Namba za Chinga na namba za Zuchu, au chukua namba za Chinga na za Mbosso kwa sababu siwezi kumlinganisha Zuchu na mtoto wa kiume. Chukua Chinga na Mbosso. Namba mzuri anazo nani? Na collaboration nani kapiga mengi? Ya ndani na nje. Collab za ndani. Yaani sasa hivi Chinga kila msanii anataka kufanya naye kazi. Email zimejaa hapo ndani hivi. Wanataka kupiga naye kazi. Chinga. Sisha kwamba mara mwisho hapo kuna Goma na Barnaba. Mbosso mwenyewe kaomba collab. Na lazima ngoma itoke kwa sababu Mbosso yuko mikononi mwa Diamond, Mbosso yupo mikononi mwa Fela. Wewe unafahamu swala hilo? Diamond hela yake ilikuwa inaingia kwa Zuchu, kitoka inaingia moja kwa moja. Kwa Mbosso inaingia kwa Fela, kwanza inaenda kwa Mwamba. Kwa hiyo inaingia mikono hii mitatu. Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa atulie. Yeye anatakiwa amwambie Mwijaku, njoo tushindane. Yeye bato lake anatakiwa awe na nani? Mwijaku. Yeye bato lake anatakiwa wawe na machawa wenzie, maambasada wenzake. Umesoma? Sio msanii kama Ibra. Ibra sasa hivi ishakuwa nuru. Ibra sasa hivi ishakuwa nyota. Allah ameshafanya hivi. Yeye anaongea kama nani?
Ibra kapotea huyo.
Ndio sasa Ibra kapotea, ndo huyu sasa ambaye sasa hivi anaanza kusema Ibra anafanya hivi, Ibra. Yaani yote ni wivu. Wao walisema Ibra kapotea. Sasa hivi Ibra mkoa moto, haya wanaanza kuongea, mimi mwenyewe niwezi. Yaani tayari Baba Levo atakujishindanisha na Ibra. Ndio ujue Ibra kakua.
Baba Levo anataka kujishindanisha na Ibra, anataka battle na Ibra. Na Ibra ameona amemjibu.
Mtazamaji, ni kwamba jambo kubwa ni kauli ya Baba Levo alizungumza juzi kati kwamba mwanamuziki wa Harmonize ambaye ni Ibra Chinga hakuna chochote ambacho anakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana nikaona nifike hapa kwa meneja Dingano, ye kama familia kabisa Konde Gang analipi la kuzungumza kuhusu Baba Levo kusema kwamba Ibra hakuna chochote ambacho anakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, nyimbo zake hazifiki popote. Kwa hiyo Dingano kama Dingano, mtu ambaye muda mwingi yupo Konde Gang, muda mwingi yuko na Harmonize, muda mwingi yuko na Chinga, anafahamu kabisa Ibra kuna chochote kwenye muziki anakifanya, ama Baba Levo alizungumza sahihi au sio? Kwa hiyo Dingano kama hivyo unavyomuona amezungumza ya kwake kwamba ni vyema Baba Levo angeendelea kujiuliza kwa nini mwanamuziki wake, yani bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, kwa nini Diamond ameshuka? Kwa hiyo Baba Levo angezungumza mambo ya Diamond Platnumz kuliko kuzungumza mambo ya Konde Gang. Ni sawasawa, yani unakuwa kama unapoteza muda wako tu, yani huko upande wa pili unakwenda kuzungumza mambo ya Konde Gang. Sasa huoni kwamba unakuwa kama unapoteza time yako. Kwa hiyo Dingano amezungumza kwake. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini kwa kile kitu ambacho umekisikia alichozungumza meneja Dingano ndani ya PTV Tanzania.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.